Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Morogoro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando, baada ya kufanikiwa kuwapanga machinga bila kutumia nguvu, na sasa ameelekeza nguvu kubwa kwa bodaboda, ambapo ameanza zoezi la kuwasajili katika vijiwe vyote vya manispaa ya Morogoro, lengo iwe ni rahisi katika kupata stahiki zao ikiwemo mikopo na masuala mengine ya kiusalama. Msando amesema katika zoezi hilo atahakikisha pia linaenda sanjari na zoezi la kuwapanga watumiaji wote wa barabara wakiwemo bajaji na daladala kwa kuwapangia vituo rafiki kutokana na changamoto iliyoko sasa ya kuhamishwa katika kituo cha daladala kutoka mji kati hadi Mafiga na kuleta usumbufu kwa abiria. Aidha, Msando amesema changamoto kubwa inayowakwamisha katika zoezi hilo ni baadhi ya wanasiasa kuingilia kati na kurudisha nyuma jitihada hizo, jambo ambalo ameahidi kuendelea kulishughulikia.
Kikao hiki sio cha malalamiko. Kikao hiki sio cha kunyosheana vidole. Kwa niseme mapema kabisa, sitarajii kwamba atatoka mjumbe kwenye kikao hiki kuanza kuporomosha malalamiko, sijui hatukufanyiwa hivi, hatukufanya hivi. Sitarajii. Kwa sababu kwanza sitaruhusu, na muda huo sina wa kuanza kupokea malalamiko. Tuna muda wa kutoa mapendekezo. Kwa hiyo hatuwezi tukapanga matumizi, hatuwezi tukapanga kuboresha swala la usafiri ndani ya manispaa bila kukaa na kujadiliana kama hivi. Haipaswi kuwa kazi ya watu wachache na kusema sasa jamani tupite huku, na unakuta asilimia 70 au asilimia 80 ya sisi tunaopanga hizo ruti tuna magari yetu binafsi. Sasa mimi napanga kuhusu ruti ya Sua, Mazimbu na wapi, mimi napanda daladala. Nani amewahi kuniona kwenye daladala? Sana sana nitapanda bodaboda ambayo inapita hainaga ruti yenyewe, katiza hapa, inakatiza, inaenda huku, inaenda huku. Sasa tumeitisha kikao hiki kutoa nafasi kwenu, sio kulaumu LATRA, sio kulaumu ofisi ya mkurugenzi, sio kulaumu ofisi ya DTO. Hapana, ni nyinyi kutoa mapendekezo na mawazo yenu kwamba ruti gani tuipange vipi ili mwananchi kwanza apate huduma, pili tutoe msongamano mjini katikati. Sasa nikemee tabia ya baadhi ya watu, viongozi wa kisiasa na viongozi wa hivi vyama, kuingiza siasa kwenye kupanga jinsi ya kuboresha usafiri ndani ya manispaa. Na kuazika sana na baadhi ya viongozi na viongozi wa hivi vyama wanavyotumika kipuuzi kwenda kukwamisha mipango tunayojaribu kuizungumza na kuiweka. Sisi lengo letu ni watu wafanye biashara, lengo letu ni wananchi wapate huduma, sio upuuzi puuzi unaoendelea wa kupitisha vijimaneno ambavyo havina mantiki. Na wale viongozi ambao mnakubali kutumika kwenda kuharibu mipango ya kupanga usafiri na kuboresha upatikanaji wa usafiri, nitawashughulikia kabisa. Kuna wawili ninao na nitaanza na nyinyi. Mimi sinaga kitu cha kuficha. Tunasema tunaenda hivi, wewe unazunguka unapita unaenda huku. Tunasema tunapita hivi, wewe unaenda kupeleka unapita huku. Hatuwezi kuendekeza huo upumbavu, hatuwezi. Haya mambo mawili lazima tuende tukayasababishe yanatokea na tupime matokeo yake. Sitataka kuona foleni ndani ya manispaa ya Morogoro. Sitataka kuona vituo holela ndani ya manispaa ya Morogoro. Sasa tukae tujadiliane kwa maelewano, kwa kuchangia kuboresha kindugu na kwa upendo, ili tufike kule tunakotaka kwenda.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.